Sasa unaongea utapeli wako, Bwana akasema na wewe. Unaanza kudanganya watu, Bwana akasema na wewe, maana kwenye mambo mengine wewe ni mtukutu. Wewe ni mtukutu. Haumo kwenye moyo wa Mungu. Kuna haki za mtoto kwa baba. Hata asiposema, mtu anajua ni wajibu wake, baba anajua ni wajibu wake. Jamani, amina. Na Mungu anajua haki zako. Lakini je, maisha yako umeyaweka kwake? Unajitoa muhanga kwa ufalme wa Mungu? Sio mzee wa kula kona wa kudoja tu. Jamani, amina. Ngoja kwa leo nimalizie jambo la mwisho ili siku nyingine najua nitapata neema tutaongea. Sifa au kijana mwenye tija kwa kanisa ni yule anayemjua Mungu kibinafsi. Kijana anayemjua Mungu kibinafsi. Na hapa siku hizi ndio tuna shida ya kutengeneza mshirika. Kanisa la sasa hivi tuna shida ya kutengeneza mshirika mwamini ambaye ana ujuzi binafsi na Mungu. Atoke kwenye dini ya kulisi, atoke kwenye dini ya baba kwamba baba ni TAG, si baba ni Pentecoste, sijui mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini afike kwenye ule ujuzi wa kumjua Mungu binafsi. Daudi hakusema kwamba kwa sababu mzee Yese alisema hivi na hivi. Anapotoa shuhuda, unajua mtu anayemjua Mungu binafsi utasikiza shuhuda zake tu. Anapotoa shuhuda ili aaminike, akapambane na Goliath, anasema hivi, wakati nachunga kondoo alikuja dubu, nilimshika nikamtwanga lungu nikamuua. Siku nyingine alikuja simba, nikashika ndevu zake nikampiga nikamuua. Mungu yule aliyenipa ushindi wa kuwaua simba na dubu ataniwezesha nitamuua Mfilisti yule anayetukana jina la Bwana. Hakusema sijui baba yangu niliona baba akifanya, sijui nilimuona kaka yangu Eliabu sijui na nani wakifanya. Anasema Mungu yule ambaye alinisaidia katika yale matukio ndio yule yule na leo ataniwezesha nitamuua huyu Mfilisti. Na anapomkabili Mfilisti anasema, wewe unaniijia kwa fumo na mkuki na upanga, lakini mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Jamani, amina. Yaani anaonyesha yeye binafsi anamjua huyu Bwana wa majeshi. Anasema huyu uliyemtukana jina lake, huyu uliyewatukana watu wake, nitakupa leo mwili wako utakuwa chakula cha ndege wa angani. Jamani, amina. Viongozi wa CS kuanzia matawi na wasii katika jina la Bwana, watengenezeni vijana wamjue Mungu kibinafsi. Viongozi wa CS wa section wasaidieni vijana wamjue Mungu kibinafsi. Watu wengine kama Bumunda yapo yapo tu linaenda. Ukienda kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi pale, Biblia inasema hivi, walipokufa wale wazee ambao waliyaona matendo makuu ya Mungu wakati Mungu anatoa wana wa Israeli Misri, kikaibuka kizazi kisichomjua Mungu, wakamwacha Bwana wakayatumikia mabaali na miungu ile ya mataifa yanayowazunguka. Wakamwacha Bwana, kizazi kile wakamwacha Bwana. Jamani, amina. Mungu anataka tuwe na ujuzi binafsi. Hata wazee wetu wanapoondoka, tuwarithishe watoto wetu na wajukuu zetu huyu Yesu anayeokoa na kuponya. Kijana mwenye tija ni yule anayemjua Mungu kibinafsi. Yohana ile sura ya 17 pale ni mstari wa ngapi? Ule wa 3 wa ngapi? Nasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo mafanikio yetu na uzima wa milele ambao tunauhitaji upo katika kumjua Mungu kibinafsi. Upo katika kumjua Mungu kibinafsi. Tunahitaji tusikie shuhuda za kibinafsi. Jamani, amina. Ukimjua Mungu kibinafsi, hata uende wapi utabaki wewe ni yule yule.
Siku zote. Jamani, amina. Yohana sura 17 mstari na uzima wa milele. Hili ni ombi la Yesu analiombea kanisa la nyakati zote, la vizazi vyote. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kijana mwenye tija ni yule anayemjua Mungu kibinafsi. Sio yule wa kusema kwa sababu baba amesema. Kwa sababu baba amesema niende CS. Kwa sababu naishi na mjomba amesema niende CS. Kwa sababu shangazi yangu ameokoka ndo anaenda kanisani. Sio sababu mkurugenzi amesema nenda kwenye mkesha. Hata mkurugenzi asiposema mnaanza kumchokonoa. Hivi mkurugenzi, mbona hatuelewelewi siku hizi mikesha? Au kwa sababu uko busy na masomo? Tunahitaji vijana wanaomjua Mungu kibinafsi. Jamani, mtu wa Mungu, tunahitaji kumjua Mungu kibinafsi. Hii dunia imeharibika, dunia imeharibika. Kwa siku nyingine Mungu akinipa neema nitakuambia mambo mengi, nitakupa tu shuhuda, experience ya mambo ambayo mimi nimeyaona. Usipomjua Mungu kibinafsi, kuna watu walichumbia wenye mapepo. Wamekuja kwenye makongamano kama haya ya wilaya, yeye ndo anaona maono. Yaani yeye mkienda kwenye siku ya kwanza tu anaona maono hapo hapo. Yaani mkienda tu kula ile siku za ngapi ile kipindi cha kwanza kimeisha, tayari ana shuhuda. Yule aliyesuka nywele zimeenda hivi, yule yule yule. Naambia ndugu yangu, yaani wewe muda mfupi huu tayari Bwana ashasema na wewe. Yaani yule yule. Kipindi cha mchana Roho wa Bwana ameshuka, kalipuka mapepo mchumba wa mtu. Mapepo yale hatari mpaka ya kuvua nguo. Sasa mimi nilikuwa nawakomesha, nilikuwa kadogo lakini katukutu. Utukutu wa rohoni. Namwambia sasa mpendwa, kakemee mke wako. Mapepo yatoke. Anaanza kurudi nyuma. Mimi namvuta twende. Upendo umeisha ghafla. Tukirudi usiku kulala kwenye vyumba kule, wanacheka we. Hata hapa mkitoka kanisa, si wale mtoka Zayoni, mkati mnaenda huko si mnapiga story. Sasa na sisi tulikuwa tunatoka hivyo hivyo. Vijana kutoka kwa kanisa la Pamabula tunaanza kucheka we. Jamani, mmemuona mzee wa maono. Leo apata mchumba mwenye majini matano. Kesho kaona mwingine tena. Alafu jamaa ana tunda la uvumilivu. Akiibuka na matatizo anakimbia arudi. Apambani mchumba wake apone. Matatizo anayaacha. Sasa kesho kaona maono mwingine. Nikasema umeanza tena. Yaani faster faster. Yaani Roho Mtakatifu yuko active kwenye maono tu ya kuchumbia. Sasa kaona maono mwingine. Sasa yule kidogo yalivumilia vumilia. Ile tumerudi tu ile kambi imeisha. Tukasikia tayari kimelipuka huko. Kumbe yule aliletwa alikuwa ni mwehu. Kwa hiyo familia yake walimleta kwenye kongamano aje aombewe yapone. Sasa jamaa kaona maono. Wewe usipomjua Mungu kibinafsi wewe. Jamaa kaona maono. Tukasikia bwana tayari. Ila pale jamaa alikuwa ametuweza, maana tulitulia. Akasema yeye safari jamaa kabahatisha. Kumbe wapi? Pastor Alex, sasa hivi ni pastor jamaa. Unajua alichokifanya? Jamaa alikata tamaa sasa akaona hii. Akaenda kwa mwanamke mwenye chongo kabisa. Edward anaelewa maana anajua. Sasa jamani, huko kwa vijana msitoki kutamu huko. Maana kuna burudani, kuna vituko. Jamaa tukapewa taarifa. Mimi nilikuwa taarifa ikifika mimi ndo namwanzia. Aka Alex, umesikia huko?
Mama mtu. Vipi? Yaani vipi? Tayari yule kumbe naye alikuwa mwenda wazimu. Jamaa anachoka hivi. Sasa inakuwaje? Wewe unaonaga tu wabovu wabovu. Sasa mpendwa, hebu mjue Mungu kibinafsi. Hapa tunakutana, tumetoka sehemu mbalimbali. Wengine tumeswagwa na wazazi huko. Ngoja liende huko labda litapona. Sasa kabla halijapona wewe unaona maono. Alafu kwa sababu ni kipofu. Sababu ni kipofu na humjui Mungu, unaibuka nao. Wewe. Hebu tupate wimbo. Wimbo wa kuabudu. Alafu umwambie Mungu mwenyewe maisha yako. Mwambie Mungu kuhusu maisha yako mwenyewe.
Haleluya. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, Bwana unaweza.
Ni wapi umepungua? Sio kijana mwenye tija, sio kijana mwenye manufaa kwa kanisa. Wewe si kijana unayetegemewa na kanisa, lakini Mungu anataka uwe tegemezi, tegemeo na kanisa. Hebu mwambie Mungu leo akufanye uwe tegemezi, uwe mwenye uthubutu, ujitoe muhanga, uweze kumjua Mungu binafsi. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwite Mungu akusaidie. Uwe kijana mwenye faida katika kizazi hiki cha uharibifu, katika zama hizi za uovu uweze kubadilisha ulimwengu, katika zama hizi za uovu uweze kubadilisha ulimwengu.